The Royal Reality Agency ikishirikiana na Swahili Media inakuletea viwanja vizuri vyenye square mita kubwa na za kutosha. Vinapatikana katika wilaya ya Kigamboni. Viwanja vipo Kibugumo, ni umbali wa kilomita 1.5 kutoka barabara kuu na vimepimwa pia vina hati. Kwa square mita moja ya mraba ni shilingi 55,000 na wanakuambia zimebaki mita za mraba 600 tu. Wahi sasa. Lakini pia wana maeneo katika kata ya Dege. Pia wanapatikana umbali wa kilomita 1 kutoka barabara kuu na viwanja vimepimwa na vina hati. Kwa square mita moja ya mraba ni shilingi 35,000 tu. The Royal Reality Agency ikishirikiana na Swahili Media pia wana maeneo katika kata ya Kibada Block 5. Viwanja vimepimwa na vina hati kwa shilingi 80,000 tu kwa mita moja ya mraba. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na mkuu wa idara ya masoko kwa namba za simu 0773795215 au 0747273199. The Royal Reality Agency, kupanga kumepitwa na wakati.
Ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Leo unaweza mkasema hizi habari mmezipata wapi, lakini leo na surprise kubwa sana kuelekea maandamano ambayo yalipangwa, maana tuseme kwa yalipangwa mpaka hivi sasa. Tuna taarifa nzuri tu kuhusu maandamano hayo kutena kutoka kwenye cabinet ya kwake mwenyewe ya mpanga maandamano hayo. Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya, na ni nyinyi mnanitizama. Mwenyezi Mungu awape afya njema yenye baraka tele. Pia kumpongeza na tumuombee dua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia tunampongeza kwa kile kikubwa ambacho alichokipata kule nchini India kwa kutunukiwa udaktari wa heshima kabisa katika nchi hiyo, ambapo wameona mchango mkubwa anaotoa katika duniani, shoti sio taifa tu, duniani kiujumla. Ndio maana India kama India wakaona ni vyema kumtunuku udaktari huo. Na tukumbuke kwamba kwa waliopata udaktari huo, udaktari katika nchi hiyo, naweza nikazungumza ni marais wawili tu, Putin pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan. Putin yule wa Urusi yule. Sasa kitu ambacho leo hii nimekuja hapa ni kuhusu jambo la ndugu yetu Tundu Lissu, kwa taarifa lakini za kutoka kwa watu wetu wa karibu, pia na taarifa za kutoka kwa Dr. Slaa, ama kwenye kundi la kina Dr. Slaa, ambapo na Mwabukusi ambaye ni mwanasheria kabisa nguli msomi huyu, huko Busekelo, hizi taarifa zimetoka huko. Ndugu zanguni, kwanza nianze na la ndugu yetu Tundu Lissu. Kwa vyanzo vyangu vya habari vinasema Tundu Lissu anamuunga mkono mwenyekiti wa chama chake cha Chadema, mwenyekiti Freeman Mbowe. Hizi taarifa ni siku tatu zilizopita. Anamuunga mkono na anasema hivi, hayuko sambamba nao wale watu ambao wanaotaka kuandamana kisa bandari. Hayuko sambamba nao, na amesema kwa mujibu ya chanzo cha habari, na anasema yeye na mwenyekiti wake watakuwa bega kwa bega kuliunga mkono taifa na kuleta maendeleo ya taifa. Alichokizungumza mwenyekiti wake na ndicho hicho hicho Tundu Antipas Lissu ndicho alichoibuka nacho. Kwa nini nimezungumza hivi? Kwenye hili kundi la watu ambao wanajiita wanaharakati waliamini kwa Tundu Lissu atakuja kusaliti chama, na wapa hii siri. Waliamini kwa Tundu Lissu atakuja kusaliti Chadema.
The Royal Reality Agency ikishirikiana na Swahili Media inakuletea viwanja vizuri vyenye square mita kubwa na za kutosha. Vinapatikana katika wilaya ya Kigamboni. Viwanja vipo Kibugumo, ni umbali wa kilomita 1.5 kutoka barabara kuu na vimepimwa pia vina hati. Kwa square mita moja ya mraba ni shilingi 55,000 na wanakuambia zimebaki Mita za mraba 600 tu. Wahi sasa. Lakini pia wana maeneo katika kata ya Dege. Pia wanapatikana umbali wa kilomita 1 kutoka barabara kuu, na viwanja vimepimwa na vina hati kwa square mita 1 ya mraba ni shilingi 35,000 tu. The Royal Reality Agency ikishirikiana na Swahili Media pia wana maeneo katika kata ya Kibada Block 5. Viwanja vimepimwa na vina hati kwa shilingi 80,000 tu kwa mita 1 ya mraba. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na mkuu wa idara ya masoko kwa namba za simu 0773795215 au 0747273199. The Royal Reality Agency, kupanga kumepitwa na wakati.
Endapo mwenyekiti ataacha kuwaunga mkono wale kina Dr. Slaa. Waliamini 100% kwamba atakuja kusaliti chama. Taarifa hizi nazipata wapi? Usiulize sana, utanisababishia kesho na kesho kutwa nishindwe kupata taarifa zao. Mwenyekiti alipotoa taarifa za kwamba wale watu hawahitaji tena kushirikiana nao kwa sababu ni watu ambao wana mambo yao binafsi, na kwa yale mazungumzo ambayo aliyazungumza mwenyekiti, au mabwana walipiga, nasikia baadhi kwenye timu yao mabwana walipiga simu kwa yule bwana aliyekuwa kule Ujerumani, akamwambia kabisa, bwana sikiliza, mwenyekiti wako akaweza kututosa, kwa hiyo tunahitaji wewe utuunge mkono. Yule bwana kwa taarifa tulizozipata kwa vyanzo vyetu vya habari akasema nipeni siku kadhaa nitawapa jibu. Kweli baada ya siku kadhaa simu ikapigwa. Ilipopigwa simu akasema sitoungana na nyinyi kwa sababu hamuna lengo jema na taifa hili. Vyanzo hivyo, vyanzo vya habari hivyo. Kwa hamuna lengo jema na taifa hili, kwa sababu mngekuwa na lengo jema mungetoa maoni. Na akasema nilivyosikia mimi kwa vyanzo vyangu vile vya habari, mimi kama mwanaharakati, yeye kama mwanasiasa alikuwa anazungumza mengine yalikuwa hayatoki moyoni. Alikuwa anazungumza kwa attention ya kuwatafuta watu, na kwa sababu anamkubali Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wema mkubwa ambao yeye binafsi ameweza kumtendea, kwamba hataki kuongozana na harakati za kina Mdude na za kina Dr. Slaa, na amesema yuko tayari kuongozana na mwenyekiti wake bega kwa bega kwa lolote, kwa chochote, kwa sababu Mbowe anaifahamu nini maana ya siasa. Vyanzo vyetu vya habari, vyanzo vyetu vya taarifa vinatuambia ndugu Tundu Antipas Lissu anamuunga mkono na hakubaliani na ajenda za kina Mdude, Mwabukusi pamoja na Dr. Slaa. Mwanzo narudia, walitarajia tena wao kwamba watakwenda na wao kwa Mbowe akishageuka kina Dr. Slaa, Tundu Antipas Lissu atakwenda kule. Na taarifa njema tu kwamba wale waliosema uko kwenye chama cha NCCR Mageuzi, kiukweli hawapo kwenye chama cha NCCR Mageuzi, bali wanajitafutia umaarufu, wanajitafutia nyanja za kuweza kutambulika na watu. Jamani, hizi ni taarifa fupi tu ambazo nilikuwa nataka ni hizi za Tundu Antipas Lissu, afu tutakwenda kwenye swala la maandamano, na walituambia kwa maandamano hayatakuwepo, bali tu anatengeneza attention na wananchi hawako tayari. Yote tutayasema hapa. Kwa hizi ilikuwa ni taarifa tu kutoka kwa ndugu yetu, kwa vyanzo vyetu vya habari kutoka kwa ndugu yetu Tundu Antipas Lissu. Nina imani ni habari rasmi, si habari za uongo. Haya, tukija moja kwa moja sasa. Kiukweli labda huyu Tundu Lissu ameona uhodari wa Dr. Samia Suluhu Hassan la kwenda kwake China, eti China, msamee kidogo, ulimi hauna mfupa. Kwenda kwake India kumempa funzo Tundu Lissu. Kumempa funzo, kumbe huyu mtu tunayempinga sisi kwenye mataifa ya wenzetu ana umuhimu mkubwa.
Kwa sababu kuna viongozi chungu nzima wanaotaka udaktari aliopata Dr. Samia, wengi wao wanashindwa kuupata. Ndio maana ndugu huyu akasema hapana, lazima amuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niseme kwamba taarifa zinazosemekana Tundu Lissu anamkubali vizuri Dr. Samia Suluhu Hassan, isipokuwa kibinadamu aliteleza. Hizo ni hii mimi
The Royal Reality Agency ikishirikiana na Swahili Media inakuletea viwanja vizuri vyenye square mita kubwa na za kutosha. Vinapatikana katika wilaya ya Kigamboni. Viwanja vipo Kibugumo, ni umbali wa kilomita 1.5 kutoka barabara kuu na vimepimwa pia vina hati. Kwa square mita moja ya mraba ni shilingi 55,000 na wanakuambia zimebaki mita za mraba 600 tu. Wahi sasa. Lakini pia wana maeneo katika kata ya Dege. Pia wanapatikana umbali wa kilomita 1 kutoka barabara kuu na viwanja vimepimwa na vina hati. Kwa square mita moja ya mraba ni shilingi 35,000 tu. The Royal Reality Agency ikishirikiana na Swahili Media pia wana maeneo katika kata ya Kibada Block 5. Viwanja vimepimwa na vina hati kwa shilingi 80,000 tu kwa mita moja ya mraba. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na mkuu wa idara ya masoko kwa namba za simu 0773795215 au 0747273199. The Royal Reality Agency, kupanga kumepitwa na wakati.
nasema hizo mimi kwangu ni vyanzo vya habari, vyanzo vya habari. Japokuwa sio mada yangu, ilikuwa nigusie tu ile. Kwanza nitoke huko nije sasa kwenye sehemu husika. Siku kadhaa zijazo watu wamepanga tena maandamano. Huyu mtu, ila hizi taarifa zimetoka Busekelo. Nataka niwasomee hapa kwa kina, musikie vizuri utamu wa huu mchezo. Ndio maana wananchi, nawaambia wananchi, msikurupuke kuwafuata watu ambao hamjui wanalenga nini. Hawa watu hawalengi swala la kutoa maoni. Unaona, kwa sababu sijai kumuona hapa pale hakuna mwanaharakati, pale ni wanasiasa. Sijai kumuona mwanasiasa wa aina yoyote anayelazimisha anachotaka yeye na kiwe. Wakati tumeshazoea na utaratibu ulivyo, unapotakiwa kufanya jambo unapaswa kutoa maoni. Kwa nini wao wanalazimisha? Lengo ni nini? Wao kina nani? Wako nyuma ya nani? Nakuja hapa anaitwa tunampata huyu ili mradi niwaambie kile kitu kilichokuwa cha uhakika. Nimeshapata hapa. Anasema hivi, masaa 13 yaliyopita hayo. Wamesema mnamo tarehe ngapi? Tarehe 9 Novemba wanatarajia kufanya maandamano ya kusema hakuna katiba mpya, hakuna uchaguzi. Kwanza kitu ambacho mwisho wa siku nitakuja kuwatolea, nitakuja kuambia na makusudi ile niwape tu faida tu ndogo tu kwamba jambo la kwanza, huyu mtu nina imani huenda anawauza watu. Tukumbuke, unajua jamani, tusiwe wepesi wa kukurupuka. Kuna vitu natamani vizungumze, ila tunakuwa na hofia time nyingine kwamba watu wengine wataona kama labda watashindwa kumfuatilia kabisa, ila kwamba hawa watu tuwe nao makini sana. Tujirudishe kwenye matukio ya nyuma. Ni wangapi wanaharakati wangapi ambao wanasiasa wangapi na wanaharakati wangapi ambao walitokea kuichafua serikali na mwisho wao ulikuwaje? Kwamba mwisho wao ni watu ambao wanakuja tu kukaa kimya endapo watatimiza malengo yao. Nitatolea mfano. Kulikuwa na mwanadada mmoja alikuwa mwanaharakati, kwa sasa anaunga juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuona yanayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Na kutajia wanaharakati wachache sana, naweza nikakutajia mmoja au wawili ili tupate mfano. Kulikuwa na mwanaharakati mmoja wa mtandaoni alikuwa anajiita Kigogo 2014. Wengi wetu tulikuwa Tumeshazoea, ili tupate udaku ni lazima twende kwa Kigogo. Tupate vitu kuhusu serikali lazima twende kwa Kigogo 2014 katika Twitter, ambapo tulikuwa tunapata mambo mengi ambayo mengine alikuwa anastaajabisha, mengine ndo kama hivyo. Nataka kuwapa tu picha. Hata wakina Mwabukusi, kina Dr. Slaa ndipo watakapokwenda kuishia. Hili ndivyo lilivyo. Na hawa wanacheza mchezo wa kutega akili wa Tanzania. Ili nawapa somo tu, kutega mchezo, kuwatega akili wa Tanzania. Watanzania hivi sasa wanafikiri nini? Changamoto yetu sisi tumekuwa ni watu wepesi wa kusahau. Tumekuwa wepesi wa kusahau na hisi kwa sababu ya msongo wa mawazo kuhusu mchakato wa kimaisha, kutafuta riziki. Tunashindwa kuwaza jana. Asilimia kubwa ya watu, baadhi tuseme naweza kusema baadhi ya watu hawawazi juzi kilitokea nini, na maana kila kitu wanapenda kukikurupukia. Kulikuwa na mtu anaitwa Kigogo 2014 ambaye alipata nafasi kubwa sana Twitter, alikuwa anasema mengi kipindi cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, aliyazungumza mengi sana. Na mimi niseme tu kwamba si kana kwamba huyu mtu alikuwa anashindwa kukamatika, hapana, labda tu watu waliamua tu kumwacha azungumze atakapochoka, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo ina uhuru wa mtu kuzungumza, anaweza kuzungumza lolote, ndo kama hivi. Lakini mwisho wa siku huyu Kigogo kaishia wapi? Kigogo mwisho wa siku ameishia kupongeza na kutoa heko kwa serikali kwa kazi kubwa ambayo inafanywa. Mnielewe vizuri sana hapo. Mnielewe vizuri sana, msiponielewa hamtanielewa tena. Kwa hiyo tukija mwingine, kulikuwa na mwanadada machachari sana. Naona juzi kati hapa kuna picha yake ilikuwa ina trendi kama ameolewa. Ni kweli kaolewa, tutamisi sijui. Ila niliona katika mitandao kama yuko na mwanaume wa kizungu anaolewa. Anaitwa Mange Kimambi. Mange Kimambi hivi sasa kahamia kwenye burudani, kwenye mambo ya serikali huku, amenyoosha mikono juu, amekubali yanayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndo yeye alikuwa mstari wa mbele kumpokea rais alipokwenda kule Marekani. Yeye ndo alikuwa mstari wa mbele sana na alimpokea mheshimiwa rais huyo Mange Kimambi. Wakati kipindi cha nyuma alikuwa anafikia hatua anamponda mpaka mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kipindi ni makamo wa rais. Lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea
The Royal Reality Agency ikishirikiana na Swahili Media inakuletea viwanja vizuri vyenye square mita kubwa na za kutosha. Vinapatikana katika wilaya ya Kigamboni. Viwanja vipo Kibugumo, ni umbali wa kilomita 1.5 kutoka barabara kuu na vimepimwa pia vina hati. Kwa square mita moja ya mraba ni shilingi 55,000 na wanakuambia zimebaki mita za mraba 600 tu. Wahi sasa. Lakini pia wana maeneo katika kata ya Dege. Pia wanapatikana umbali wa kilomita 1 kutoka barabara kuu na viwanja vimepimwa na vina hati. Kwa square mita moja ya mraba ni shilingi 35,000 tu. The Royal Reality Agency ikishirikiana na Swahili Media pia wana maeneo katika kata ya Kibada Block 5. Viwanja vimepimwa na vina hati kwa shilingi 80,000 tu kwa mita moja ya mraba. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na mkuu wa idara ya masoko kwa namba za simu 0773795215 au 0747273199. The Royal Reality Agency, kupanga kumepitwa na wakati.
ni kitu gani? Alikuja ku give up, akaamua kumuunga mkono, akaona anawafanya Dr. Samia si ya hiana, ni mambo mema. Nikutajie watatu? Hapana, watatu sikutajii, tutapoteza muda mwingi sana. Nataka niwape picha ya hawa wanachokwenda kukifanya. Usiwe na haraka ya kunikata kunisikiliza. Nisikilize kwa makini. Ninawapa picha ya hawa ndugu zetu wanachokwenda kukifanya, na wao njia yao ni hiyo hiyo. Njia yao ni ile ile ya Mange Kimambi, njia yao ni ile ile ya Kigogo, njia yao ni ile. Huyu James Laizer naye huyu ni wale wale tu. James Laizer ni wale wale. Tena katika mtu ambaye hapaswi kusikilizwa ni huyu anayejiita James Laizer. Hata hawa hapa hapaswi hata kusikiliza. Kwa sababu niwaambieni tu Watanzania kitu kimoja. Msifikiri kuwa upande wao wao mtakuja kutimiza labda kile ambacho mnachokifikiria kwenye akili yenu. Serikali ni pana. Niwaambie tu ule ukweli na mkae mkijua. Serikali ni pana na serikali inafahamu kuliko Mwabukusi, serikali inafahamu kuliko Dr. Slaa, serikali inafahamu kuliko Mdude. Ili kwanza mlifahamu. Hawa watu tunaita kwamba kuna kitu kinaitwa nini?
Upepo wa nini? Upepo wa ama wanasema kwamba kitu cha msimu yani. Hii ni issue ya msimu. Na msimu wake muda si mrefu na umeshaanza kupotea, na msimu wake utapotea sasa hivi. Wanajaribu kurudisha kwa msimu ulishapotea, mambo ya kuzungumzia bandari ulishapotea. Wanajaribu kulirudisha kwa nguvu, yeye akishirikiana na yule mwanadada kule kwenye mtandao wa Twitter Space, simtaji jina, wanashirikiana wao kuhakikisha wanalipushi liweze kusikika. Likishasikika nini kinachotokea? Kwa sababu hapa tukiangalia huyo hana nguvu yoyote ya kuweza kutekeleza jambo, si huyu mwanasheria wala si Dr. Slaa wala si Mdude. Hakuna mwenye uwezo wa kuweza kusababisha jambo lolote au kukwamisha jambo lolote katika hawa watu, kwa sababu hawa watu kwenye taifa hili tushaona kwa ni watu ambao hawana faida kubwa kwenye taifa hili, bali wanataka kuleta chuki kwa Watanzania, lakini hizi harakati zao zinakwenda kugonga mwamba kwa sababu zifuatazo. Mtakuja kuniambia Mwabukusi ataingia CCM muda si mrefu. Mimi nawaambieni ukweli, hana muda mrefu ataingia Chama cha Mapinduzi. Mimi nawaambia ukweli, haya ndo maneno ninayozungumza. Na kama mtaamini, tuangalie kuanzia mwaka 2024 2025. Anachokifanya sasa ni kujibrandi. Anachofanya sasa ni kujitangaza. Kwa sababu tokea aseme atafanya maandamano, hii ni mara ya ngapi? Unajua vitu vingine lazima tunavyoambiwa tuwe tunatafakari na tunapima maneno. Ushanifahamu? Watafanya maandamano. Mimi naweza nikasema kuna amemshinda hata yule mdogo yule, kuna kijana mmoja jina lake limenitoka. Yeye alifanikiwa kufanya maandamano na hakuwa na maneno mengi. Alisema nitafanya maandamano, japokuwa hakukata kibali, ndio maana aliingia kwenye mikono ya sheria, lakini yule alithubutu kufanya kile ambacho yeye binafsi alichokifanya. Lakini huyu ametangaza mara ya kwanza nitafanya maandamano, alishindwa. Kwani yule kijana yule anajiita mwanaharakati hakuzuiwa? Alizuiwa. Akatia nia mara ya pili, nitafanya mkutano, hakufanya mkutano. Ndio maana juzi akalazimisha kufosi, lakini kiukweli anasema yeye sio muoga, lakini hakuna mtu muoga namba moja kama yeye. Na taarifa hizi za maandamano ya tarehe 9 Novemba 2023 ya kusema eti hakuna katiba, hakuna uchaguzi, hana nguvu hiyo, si Dr. Slaa wala si nani, kwa sababu Slaa hatutaki tumuelezee sana, ni mzee wetu tunamheshimu, lakini kwa mfumo wake tu kuna mtu mmoja jana alizungumza kwamba sasa hivi jua limeshazama kwa mzee wetu. Kwa maana gani? Utu uzima umeshamjia. Unapokuwa mtu mzima unakuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo wampeleke taratibu, wasimpeleke kwa pressure, wakaja wakamsababishia matatizo ya pressure mzee wa watu. Mwanasheria Mwabukusi, mwanasheria nguli huyu kwenye wanasheria namkubali, niseme tu ukweli, kwenye sheria yuko vizuri, ila huku nashangaa kwenye siasa anachokifuata ni kitu gani? Kwa sababu ubunge alichemka mwaka 2020 akaanza kuwalaumu Chadema, na ubunge aligombea huko huko kwao Mbeya. Umenielewa?
The Royal Reality Agency ikishirikiana na Swahili Media inakuletea viwanja vizuri vyenye square mita kubwa na za kutosha. Vinapatikana katika wilaya ya Kigamboni. Viwanja vipo Kibugumo, ni umbali wa kilomita 1.5 kutoka barabara kuu na vimepimwa pia vina hati. Kwa square mita moja ya mraba ni shilingi 55,000 na wanakuambia zimebaki mita za mraba 600 tu. Wahi sasa. Lakini pia wana maeneo katika kata ya Dege. Pia wanapatikana umbali wa kilomita 1 kutoka barabara kuu na viwanja vimepimwa na vina hati. Kwa square mita moja ya mraba ni shilingi 35,000 tu. The Royal Reality Agency ikishirikiana na Swahili Media pia wana maeneo katika kata ya Kibada Block 5. Viwanja vimepimwa na vina hati kwa shilingi 80,000 tu kwa mita moja ya mraba. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na mkuu wa idara ya masoko kwa namba za simu 0773795215 au 0747273199. The Royal Reality Agency, kupanga kumepitwa na wakati.
Kwa hiyo namshauri amwache huyu mzee Huyu mzee apate muda wa kupumzika, apate muda wa kukaa na familia yake. Huyu mzee harakati haziwezi, kwa sababu katika historia hakuwahi kuwa mwanaharakati, bali alikuwa mfilishaji wa harakati. Kwa nini nasema hivyo? Taarifa zinazokuja, kwa nini alifukuzwa kanisani? Kwa nini alifukuzwa CCM? Kwa nini alifukuzwa Chadema? Kwa nini ametimuliwa na kwenye ubalozi? Mwanaharakati tumchukulie mfano Humphrey Polepole. Humphrey Polepole ni mwanaharakati. Wanaomjua Humphrey Polepole yule ni mwanaharakati wa kweli kabisa, kwa sababu kabla hajaingia kwenye nafasi yake kwanza ya kuteuliwa na marehemu John Pombe Magufuli, mfuatilieni Polepole alikuwa ni nani, na mpaka leo yuko kwenye uongozi, na hawa ndio wanaharakati wanaotakiwa. Yuko katika uongozi bado anazidi kulipambania taifa lake, kuliletea maendeleo kwa nafasi yake alionaye yeye kama Polepole, anahakikisha analichangia taifa. Amekuwa balozi. Mimi nimekuwa shahidi wa kitu kimoja kwa upande wake. Kipindi cha kati, kipindi yuko nahisi Cuba huku huku alikokuwa Cuba, kitu kama hicho, alikuja na wawekezaji akaenda pale wapi hapa, akaenda mkoa wa Pwani, alikuja na uwekezaji kutoka kule. Na muulize kila mwandishi anayemfahamu Polepole anamfahamu vizuri sana, au kila Mtanzania anayemfahamu Polepole anamfahamu vizuri sana. Polepole anakuwa anapambana kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na huyu alikuwa mwanaharakati mkubwa, aliiponda CCM vya kutosha. Katika mtu ambaye aliiponda CCM vya kutosha, hapa nawapa picha jamani, nawapa picha, nimewatolea Kigogo, nimewatolea Polepole, nimewatolea na Mange Kimambi. Unaona? Lakini mwanaharakati Polepole mwisho wa siku alichokiona, ili mimi niweze kufanya hivi baada ya kuingia kwenye uongozi, mwisho wa siku na yeye akashika nafasi ya kuweza kuona vipi analichangia vipi taifa lake. Hii nilikuwa na mfano mmoja tu kwamba wanaharakati wengi baadaye huwa wanageuka kwa kuangalia maslahi ya tumbo lao, kama hawa wanaojiita wanaharakati. Sina uhakika kama watakuja kugeuka, si watuhumu, hapana, si watuhumu, lakini ninachosema tujifunze, watu kama hawa si mara ya kwanza. Bora ingekuwa mara ya tatu, washakuja zaidi ya wanaharakati 20, wote mwisho wa siku walikaa kimya, na wanakaa kimya baada ya kukubali huu ubishi wa kutafuta majina. Japokuwa Polepole hakuwa na target ya kutafuta jina, Polepole alikuwa mwanaharakati kweli. Magufuli akamwona, wewe mwanaharakati, hebu njoo hapa, ushanifahamu, kaa hapa, fanya 1 2 3, na kweli aliitendea CCM, alifanyia kazi yake, na mpaka leo Dr. Samia Suluhu Hassan akaona hakuna budi, bora nimpe ubalozi, achangie taifa lake, akapambanie huko taifa lake kulitangaza na kutangaza fursa zilizokuwepo katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo nikiwa na maana gani? Mkutano, taarifa tulizozipata, hii ndio taarifa rasmi sasa. Taarifa tulizozipata, maandamano mpaka sasa mkutano, maandamano tarehe 9 Novemba hayatakuwepo. Wanasema wanatumia tu media kutangaza kwa atakuwa na maandamano, lakini kiuhalisia wamesema maandamano hayatakuwepo. Kwa nini hayatakuwepo maandamano? Na nilijaribu kumhoji yule mtu ambaye alikuwa ananiambia, akasema hawa wanachokifanya ni mchezo wa kuteke attention tu kwenye vichwa vya watu, ili watu waamini kwa wasipotee katika muonekano. Ili jamani, msinitukane tu, nisikilizeni. Hichi ninachowahakikishia, tukijaliwa uzima na afya kwa sote, mtakuja kushuhudia kwa siku hiyo hakutakuwa na maandamano, bali hawa watu wanatengeneza attention kwenye vichwa vya watu waonekane kuwa wao bado wako active na hilo jambo. Hilo jambo wamekubali, kwa taarifa ambazo tunazipata kwa wamekubali na wameridhika. Wameridhika. Na kama
The Royal Reality Agency ikishirikiana na Swahili Media inakuletea viwanja vizuri vyenye square mita kubwa na za kutosha. Vinapatikana katika wilaya ya Kigamboni. Viwanja vipo Kibugumo, ni umbali wa kilomita 1.5 kutoka barabara kuu na vimepimwa pia vina hati. Kwa square mita moja ya mraba ni shilingi 55,000 na wanakuambia zimebaki mita za mraba 600 tu. Wahi sasa. Lakini pia wana maeneo katika kata ya Dege. Pia wanapatikana umbali wa kilomita 1 kutoka barabara kuu na viwanja vimepimwa na vina hati. Kwa square mita moja ya mraba ni shilingi 35,000 tu. The Royal Reality Agency ikishirikiana na Swahili Media Pia wana maeneo katika kata ya Kibada Block 5. Viwanja vimepimwa na vina hati kwa shilingi 80,000 tu kwa mita moja ya mraba. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na mkuu wa idara ya masoko kwa namba za simu 0773795215 au 0747273199. The Royal Realty Agency, kupanga kumepitwa na wakati.
Mini subirieni hiyo Novemba 9 muone kama hayo maandamano yatakuwepo. Kwa taarifa ambazo nataka niwape kwa maandamano tarehe 9 yaliyotangazwa na mwanasheria pamoja na Dr. Slaa hayatakuwepo. Wananchi wote nendeni kwenye shughuli zenu, na hayo maandamano hayatakuwepo, bali wanacheza na fikra zenu, wawaangalie mihemko yenu. Hicho ndicho kilichopo. Kwa sababu washatangaza maandamano sio mara mbili, sio mara tatu. Wamewashinda na yule kijana wa Chadema. Si wa Chadema, si ni wa rais wa Chadema, kwa sababu ukiangalia kwenye peji yake unaona mpaka posti za Chadema. Naye anajiita mwanaharakati wa Temeke yule ambaye mpaka alikuja alifanya maandamano pasipokuwa na kibali, akaja akanaswa kama mnakumbuka, ila baadaye akaja akaachiwa. Yule kijana amemshinda mpaka mwanasheria huyu. Amemshinda Dr. Slaa, amewashinda kila mtu. Aliweka azma atafanya maandamano na alifanikiwa, lakini huyu ni zaidi ya mara tatu, bali anawachezea akili wa Tanzania. Na mimi kama mwanaharakati huru Bwana Ahmed Kombo ninawaambia ndugu zanguni wa Tanzania, tumuungeni mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, tupambane, tusiwape nafasi ya kuwasikiliza, wanatupotezea muda. Ule muda wa kusikiliza ulikuwa na uwezo wa kuwaza nini ninakwenda kuingiza kwenye riziki zangu, nini nitapanua vipi biashara. Asikwambie mtu, asikwambie mtu. Siasa ya Tanzania inahitaji umakini wa hali ya juu. Hawa watu sio watu wa kwanza, walikuja na watu wenye misimamo zaidi ya hawa. Hapa hakuna mwenye msimamo hata mmoja, kwa sababu kungekuwa na mwenye msimamo hata mmoja tungeona. Ile juzi mkutano uliofanywa kwenye kibaraza ni kama sawasawa na mimi nitangaze mkutano sina kibali niende pembeni nika. Ndio maana siku ya pili asubuhi waliitwa kituo cha polisi kwenda kueleza kwa nini walifanya mkusanyiko pasipokuwa na kibali. Na walikuwa walipopigiwa simu tu walitii amri pale pale wakaenda, kwa sababu hawaamini na hawajiamini na hawaamini na hawajui nini wanafanya. Kwa hiyo kilichopo, taarifa zilizokuwepo, ishini na kauli hii, hakuna maandamano ya tarehe 9 yanayohusu ajenda ya katiba mpya. Hakuna katiba mpya mpaka 2025. Tunaona ishu ya Iga sasa hivi kama washaanza kuipoteza kwa sababu hoja zimeisha. Ishu ya bandari hii hoja zimefanyaje? Zimeisha. Pamoja wameizungumzia, lakini sasa haina nguvu. Wao wenyewe wanaona kwamba kwa sababu siku ile walitegemea wananchi waliowategemea ni wanachama wa Chadema, wanachama wa NCCR Mageuzi. Wasinge kuwepo hawa watu, kusinge kuwepo na hata mtu mmoja. Hawa watu wote ni watu wa kwenye vyama waliokuwa wamesimama pale, na walikuwa Chadema walikuwa hawana taarifa kama kuna mkutano wao binafsi wanaofanya, na wala NCCR hawakuwa na taarifa kama kuna mkutano ambao unaofanyika. Kwa hiyo cha kuwaambia tu kikubwa kwamba inasemekana vipi kwamba mkutano huo hautakuwepo. Hilo mkatae mkubali, mkutano hautafanyaje?
The Royal Realty Agency ikishirikiana na Swahili Media inakuletea viwanja vizuri vyenye square mita kubwa na za kutosha. Vinapatikana katika wilaya ya Kigamboni. Viwanja vipo Kibugumo, ni umbali wa kilomita 1.5 kutoka barabara kuu na vimepimwa pia vina hati. Kwa square mita moja ya mraba ni shilingi 55,000 na wanakuambia zimebaki mita za mraba 600 tu. Wahi sasa. Lakini pia wana maeneo katika kata ya Dege. Pia wanapatikana umbali wa kilomita 1 kutoka barabara kuu na viwanja vimepimwa na vina hati kwa square mita moja ya mraba ni shilingi 35,000 tu. The Royal Realty Agency ikishirikiana na Swahili Media Pia wana maeneo katika kata ya Kibada Block 5. Viwanja vimepimwa na vina hati kwa shilingi 80,000 tu kwa mita moja ya mraba. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na mkuu wa idara ya masoko kwa namba za simu 0773795215 au 0747273199. The Royal Reality Agency, kupanga kumepitwa na wakati.
Hautakuwepo. Na klipu ya mtu wenyewe aliyoniambia ndo hii hapa ambaye naisikiliza hapa, kwamba mkutano hautafanyaje, hautakuwepo, bali hapa wanatengeneza attention na huu mkutano uliofanyika kipindi kile kule wapi, huko Busekelo, ulikuwa ni mkutano ambao ulikuwa unafahamika ni mkutano wa chama. Mkutano wa nini? Wa chama. Ila kiuhalisia ndugu zanguni kwamba hakuna mkutano wa aina yoyote kwa taarifa tulizozipata, bali wanatengeneza attention kwenye vichwa vya watu ili waweze kusikilizwa. Yaani sasa hakuna maandamano, mpaka anasema mkutano. Hivyo hivyo wasema kutakuwa na mkutano maandamano, lakini mkutano hakuna. Huo ndio ukweli. Na kuhusu wanaharakati, tujifunze kwa Kigogo, tujifunze kwa Mange Kimambi, tujifunze kwa kaka yetu Polepole. Hawa watu wote walikuwa wanaharakati kushinda hata hawa. Walikuwa wanaharakati kushinda hata hawa. Huyu mmoja ameshaona kwenye chama fulani hayupo, ndio maana anapiga nguvu zote ili mradi asikike. Kuna kitu kinaitwa branding, anajibrand yeye kama yeye. Kwa mtu ambaye anaelewa mfumo wa kujitangaza, kutengeneza jina, atakuwa ananielewa nini ninachokizungumzia. Hawa wote sasa hivi hakuna mwenye chama hata mmoja, kasoro tu mmoja tule Mdude, chama bado anacho, chama chake bado hakijamhukumu, sijajua hilo jukumu lao mimi ambalo mimi binafsi alifanyeje halinihusu, ila uhalisia ni hivyo. Lakini niseme tu jambo la mwisho kwamba tunampongeza tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amefanya, na kwa kazi kubwa ambayo amefanyaje ameifanya. Kiukweli hakuna, narudia tena, hakuna mikutano bali, hakuna mikutano bali kuna nini? Wanasema kuna kitu hapa nakitafuta hapa. Nakitafuta ili niweze kuwashibisha. Mfano kama hapo akasema kwamba ile siku kuna vitu ambavyo walikuwa wanatangaza bado siku 11, sio bado siku ngapi, vyote havikuweza kutimia. Watu wengine wameacha kazi zao wanaingia kwenye kazi za watu wengine. Hizi kazi za harakati sio kazi zao, hizo kazi ni kazi za kwetu sisi hapa. Mimi ndo mwanaharakati pekee ambaye na kila ninachowaambia kinatimia. Niliwaambia hakutokuwa na maandamano, hayakuwepo. Niliwaambia hakutokuwa na mkutano Mwanza, haukuwepo. Kwa hiyo kila ninachokisema ni kila kitu ambacho kinatimia, kuliko hao wenzangu vitu vingi wanavyovisema havitimii. Mwanaharakati wa kweli ni yule anayezungumza kauli zikatimia. Japo wengi mnaniona mimi mwenda wazimu, japo wengi mnaniona mimi kichaa, lakini kabla hujaniona mimi kichaa, inabidi ujitafakari na wewe mwenyewe ulionitizama. Huenda na wewe utakuwa na akili kama yangu. Kama wewe kwangu unaona hivi, ukiniona niko vizuri basi na wewe akili yako iko vizuri. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ndugu zangu wa Tanzania, hakuna maandamano ya aina yoyote yatakayokuja kutokea kwenye taifa hili kuhusiana na sakata la katiba mpya au na sakata la bandari. Jina langu naitwa Ahmed Kombo. Nashukuru sana kwa kunisikiliza ndugu zanguni.
The Royal Reality Agency ikishirikiana na Swahili Media inakuletea viwanja vizuri vyenye square mita kubwa na za kutosha. Vinapatikana katika wilaya ya Kigamboni. Viwanja vipo Kibugumo, ni umbali wa kilomita 1.5 kutoka barabara kuu na vimepimwa pia vina hati kwa square mita moja ya mraba ni shilingi 55,000 na wanakuambia zimebaki mita za mraba 600 tu. Wahi sasa. Lakini pia wana maeneo katika kata ya Dege. Pia wanapatikana umbali wa kilomita 1 kutoka barabara kuu na viwanja vimepimwa na vina hati kwa square mita moja ya mraba ni shilingi 35,000 tu. The Royal Reality Agency ikishirikiana na Swahili Media Pia wana maeneo katika kata ya Kibada Block 5. Viwanja vimepimwa na vina hati kwa shilingi 80,000 tu kwa mita moja ya mraba. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na mkuu wa idara ya masoko kwa namba za simu 0773795215 au 0747273199. The Royal Reality Agency, kupanga kumepitwa na wakati.